Kwa wasomi wa Tanzania na Afrika wamekuwa wakigundua vitu mbalimbali, mifumo, wamekuwa wakigundua vitu vya kiteknolojia, lakini mwisho wa siku haviwi vya kwao. Watu wanagundua idea, wanakuja na mifumo ya kielektroniki, lakini mwisho wa siku anakuja mtu ananunua, anaichukua, anaenda kufanyia mabilioni ya pesa, anaingiza mabilioni ya faida kwa kutumia kitu ambacho aliyepewa kama urithi alikuwa ni Mwafrika wa kawaida. Kwa hiyo hilo ni tatizo, unakuta tunatawaliwa, au vile vile tunaweza kusema tunashindwa kuumiliki na kuutawala urithi wetu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho ninataka nikilete mbele yenu. Ukisoma kwenye hiyo Mwanzo 15 mstari wa 18, cha kwanza tunaona agano la urithi. Kwa hiyo kuna watu wengi wameshindwa kumiliki vitu. Kwa sababu gani? Hawajavimilikishwa katika ulimwengu wa roho kwa njia ya agano. Kile kitu hakuna agano katika ulimwengu wa roho kinachosema ni cha kwako. Kwa hiyo kama hakuna agano kama hilo, mwenye nguvu katika ulimwengu wa roho anaweza kuja akakichukua kile kitu wakati wowote kikawa cha kwako. Hii itaonyesha hata watu wengi wanavyopata shida kwenye maeneo ya kiuwekezaji. Watu wengi wanapata shida kwenye maeneo ya kiuwekezaji. Unatengeneza kitu, unakifanya kitu, lakini baadaye unaingia kwenye matatizo, unakipoteza. Lakini kati ya kitu ambacho nataka nikuzungumzie leo, Mungu alifanya agano na uumbaji wake. Hebu sema, Mungu alifanya agano na uumbaji wake. Baada ya Mungu kumtengeneza mwanadamu, hii ni kazi ya Mungu, ameifanya kwa mkono wake mwanadamu, alimuumba Mungu. Lakini hatumuoni Mungu akifanya agano na Adam. Kwa sababu Mungu hakufanya agano na Adam, alimpoteza Adam kwenye bustani ya Edeni. Kama unaandika, andika hivi: ni muhimu kufanya agano na kitu chako ulichokitengeneza au kukigundua. Ni muhimu kufanya agano na kitu chako. Usipofanya nacho agano unakipoteza. Mungu alimpoteza Adam. Wataalam sasa, kwa sababu hii vile vile nataka somo liwasaidie wale wa Afrika ambao kwa kweli ndio tunawategemea katika ugunduzi, innovation, na kwa ajili ya wao ni mafuturisti wetu. Adam tunaweza kusema alikuwa ni prototype. Mungu amegundua kitu, lakini aliipoteza kwa sababu hakufanya agano na mwanadamu. Kwa hiyo ikabidi aanze kumtafuta mwanadamu. Ukifuatilia historia ya Biblia utaona alianza kufanya agano na Abraham. Kwa mara ya kwanza Mungu anaanza kufanya agano na mwanadamu. Lakini Mungu vile vile alishafanya agano na vitu vingine alivyoviumba, ndio maana bado viko katika kusudi alilolitengeneza au alivyoviumba kwa sababu hiyo. Yaani Mungu aliumba kitu kwa kusudi fulani. Ili kile kitu chako ulichokigundua, ulichokitengeneza kibaki kwenye kusudi, lazima ufanye nacho agano. Hata wewe ukiajiriwa, lazima mwajiri afanye na wewe agano. Tunaweza tukasema nini? Mkataba, contract. Bila mkataba hakuna terms, hichi kitu wakati wote kinaweza kapotea. Kwa hiyo Mungu ilibidi atafute namna ya kufanya agano na uumbaji wake. Kwa nini lazima ufanye agano na kitu cha kwako? Nisikilize, ili somo ni la kila mtu. Hata kama umefungua frame yako, fanya nayo agano kwamba wewe biashara, nimekutengeneza, umetoka ndani yangu, ni idea, ninafanya agano na wewe, ninataka nipate utajiri ndani yako, ninafanya agano na wewe, ninataka ufikie malengo fulani. Ngoja nikuonyeshe kitu. Hebu tuende kwenye Yeremia 33 mstari wa 20 na 21. Yeremia 33 20 na 21. Yeremia 33. Bwana asema hivi: mkilivunja agano langu la mchana na agano la usiku, hata usiwepo tena mchana na usiku kwa wakati wake.
Mungu alifanya agano, alafu anaendelea, ndipo na agano nililofanya na Daudi. Naomba tuishie hapo kwa ajili ya muda. Mungu alifanya agano na mchana na usiku. Alifanya agano maana yake na nini? Alifanya agano na jua. Jua ni uumbaji wa Mungu, kwamba nimekuumba kwa kazi fulani ya kutawala mchana. Akafanya nalo agano. Akafanya vile vile na mwezi kwa ajili ya kutawala usiku, akafanya nalo agano. Alafu anasema vile vile na agano nililofanya na Daudi. Daudi vile vile aliumbwa na Mungu, ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu vile vile alifanya agano na Daudi. Hiyo inatosha kushauri kwamba na kushawishi Mungu alifanya agano na kitu alichokiumba. Sasa shida ya Waafrika, shida ya kwetu, tumeshindwa kujua hii mbinu. Kuna saa kazi yako inashindwa kusimama kwenye kusudi lake. Kwa sababu gani? Haina agano. Ukitengeneza kampuni lazima uifanyie agano. Agano la kwanza, ikatimilize makusudi ulioifanyia, yani umeitengeneza kwa sababu gani? Lakini kitu cha pili na cha muhimu, agano la urithi na la umiliki. Chochote utakachogundua, chochote utakachotengeneza, kifanyie agano. Hata ukinunua chombo cha biashara, fanya nacho agano. Usiishie kukiweka wakfu tu, sema hiki chombo nafanya agano na wewe, niletee pesa. Kama Mungu alivyofanya agano na jua, kila siku saa 12 jua linaamka. Kwa sababu gani? Liko kwenye agano. Kila siku liko kazini, liko kwenye agano na Mungu. Kwa hiyo ni muhimu, ili uweze kutawala katika eneo unalofanya kazi, lazima ufanye agano na hicho kitu. Kuna rafiki yangu mmoja ni mgunduzi. Aligundua kifaa chake. Alivyogundua akaniambia, Luka, tuombee hili jambo. Wakati anafanya kitu fulani wanaita industrial design. Nikiwa kwenye maombi, Mungu ndo akaniambia mwambie afanye nacho agano. Kwa sababu gani? Mimi na mimi Mungu nilifanya agano na uumbaji wangu. Unapoanza kujenga kitu, unapoanza kufanya kitu, fanya nacho agano, kusudi hicho kitu kikawe imara, kikaweze kutawala, lakini vile vile kikabaki kuwa cha kwako. Halo? Halo? Agano. Hebu sema agano. Kwa hiyo unaweza kuta shida biashara yako haina agano na wewe. Wenzetu wana maagano. Vile vile Mungu amekupa nini? Amekupa kipawa. Fanya nacho agano. Kuna watu wana vipawa haviwasaidii. Kwa sababu gani? Havina agano. Kuna wasanii, waimbaji wametengeneza album, wameuza kwa mapromota. Mapromota wanaingiza faida. Hii ni kazi yao, lakini haiwafaidishi kama inavyowafaidisha wale. Kwa sababu gani? Walishindwa kufanya agano la kwanza la umiliki. Cha kwanza, agano la umiliki, kwamba hichi kitu ni cha kwangu. Unapotoa kitu chochote umegundua, fanya agano la umiliki kwamba Mungu, hichi kitu ni changu, umenipa kukigundua. Wewe ni mshonaji, umegundua staili mpya, fanya nayo agano kwamba Mungu, ninaomba hii staili ikawe ya kwangu na ikanifaidishe na ikakubalike. Fanya nayo agano. Vitu tunavyovitumia vimefanyiwa ibada, ndio maana vinakuja mpaka Afrika. Vimetembea kilomita maelfu na maelfu mpaka vimekufikia. Kawaangalie wale watu, ni watu wa ibada. Muhindi ni mtu wa ibada, asubuhi ana madhabahu mpaka ofisini, anafanya ibada. Ndio maana anaweza kumiliki na kutawala katika maeneo mengi. Ndio anamiliki makampuni makubwa wengi, na wanajua kujua kuna watu wamepewa vipawa lakini hawana agano, hawafanyi ibada, wanakuja wanawalagai au wanawashawishi, wanachukua vile vitu vinawafaidisha wao. Kwa sababu gani? Wao ni watu wa ibada, na akisha kichukua kitu kwako anaenda kukifanyia ibada, anakifanyia na agano, anakimiliki yeye.
Sasa ni mtu gani ambaye anatakiwa afanye ili agano? Ni mtu gani anatakiwa afanye ili agano? Kuna watu wengi wamechukua mikopo ya kufanya project kubwa, anataka afanye kitu. Fanya agano na kile kitu. Kwanza, Mungu, hichi kitu kiwe cha kwangu, kusudi usije ukafilisika kikauzwa au benki ikakichukua. Fanya nacho agano la kiumiliki, kwamba hii project ni ya kwangu. Na kwa sababu kwenye Afrika kuna tatizo lingine, family problem ya family economy. Baba mchungaji amekuwa akifundisha about family economy. Fanya agano la urithi, kitu kiwe cha kwako na cha uzao wako, kusudi ukifa kisiishie kwako. Vitu vingi vinakufa anapokufa mtu. Kwa sababu gani? Hakina agano la urithi. Israeli ina miaka ni maelfu na maelfu ya miaka tangu Abrahamu afanye ili agano, lakini mpaka leo Israeli inamiliki ile nchi. Kwa sababu gani? Alifanya agano ni la kwake na la uzao wake. Ukisoma kwenye Mwanzo 15 mstari wa 18, Mungu alimwambia ili agano ni kwa ajili ya kwako na kwa uzao wako. Kwa hiyo kuna watu ambao wakisha kufa, familia inaingia kwenye faraka, kwenye ugomvi, na zile mali zinagombaniwa, saa nyingine hata watoto hawazifaidi. Kwa sababu gani? Hakukuwa na kitu katika ulimwengu wa roho kinachosema wamiliki halali ni hawa. Kwa hiyo yule mwenye nguvu anavichukua. Hebu sema agano. Sema agano. Kwa hiyo fanyia kipawa chako, karama yako, ibada na agano, kiwe cha kwako, kikufaidishe wewe. Umefanya kazi yako kwa kutumia kipawa chako, fanya agano. Kuna mtu ana partnership kwenye kampuni au biashara, ile stake yako ifanyie agano la kiumiliki. Kuna watu wameingizwa kwenye biashara, mmeanza biashara wawili, baadaye mmoja anabaki, mwingine anafukuzwa kwa sababu yoyote ile. Kuna dada mmoja alisema, mimi tulikubaliana, ngoja nikupe mfano wa rahisi kabisa, wafungue bakery na mwenzake. Yeye ndo mwenye akili, yeye ndo anajua kutengeneza keki, yeye ndo anajua kutengeneza mikate. Lakini sikiliza, yule mwingine ni mjanja wa ibada na agano. Baada ya muda anasema alikuta mwenyewe anaondoka kwenye ile ofisi, yeye mwenyewe. Ofisi kabaki kwa yule mtu. Ameshachukua ujuzi wake, ameshachukua wateja wake, ameshachukua kila kitu cha kwake. Kwa sababu gani? Ana kipawa lakini hajakifanyia agano. Na vile vile ameingia kwenye partnership, hajafanyia ibada ile partnership yake. Ndio maana nikakwambia hivi, njoo kwanza na sadaka ya uthubutu. Ukisha kuja na sadaka ya uthubutu, itakuonyesha ni mtu gani wa kufanya naye kazi. Ukishamjua ni nani, unaingia kipengele cha pili, agano. Sema agano. Sema agano. Kwa hiyo kama wewe ni mgunduzi, ni fashion design, ni mtu yoyote, wanawake wanagundua siku hizi vipodozi, wanagundua dawa, wanagundua sabuni. Fanya agano na uumbaji wako. Mungu ni muumbaji, alimuumba mwanadamu kuwa muumbaji. Huo ni uumbaji wako. Sema nafanya agano kama Mungu alivyofanya agano na jua na mwezi na mwanadamu. Fanya nacho agano, toa sadaka, fanya ibada. Hicho kitu kitakuwa ni cha kwako na cha uzao wako. Tena pale usisahau na uzao wangu. Wangapi wananielewa? Wanafunzi ambao sasa hivi wanafanya engineering wanagundua vitu vingi, wanatengeneza application kwenye mitandao. Baada ya muda application ikiwa kubwa inauzwa. Fanya agano na kitu ulichokitengeneza kiwe cha kwako. Agano la umiliki, agano la uumbaji. Umegundua brandi, ifanyie agano. Hiyo ndio mbinu ya kumiliki na kutawala. Unakuja kanisani unaomba, lakini wenzetu wanatushinda maarifa madogo. Hebu sema agano. Sema tena agano. Sema tena agano. Kwa hiyo wewe haijalishi uko katika eneo gani, ni msanii, umetoa hata wimbo, fanya agano na ule wimbo, kwamba huu wimbo ukafikie mataifa, uamuru. Ukisoma kwenye Yeremia.
Yeremia, kwenye Yeremia, samahani dakika moja. Kwenye Yeremia, kitabu cha Yeremia 5 mstari wa 22. Hebu tuweke kwenye skrini. Yeremia 5:22. Tuwekee. Je, hamniogopi mimi, asema Bwana, hamtatetemeka mbele za uso wangu? Mimi niliyeweka mchanga kuwa mpaka wa bahari kwa amri ya daima isiweze kuupita. Mungu ameumba dunia. Kwa hiyo Mungu tabia yake anafanya agano na uumbaji wake. Akishafanya agano nao, anaupa amri, anaupa jukumu kwamba wewe biashara nimekufungua, ninafanya agano na wewe sasa. Utaenda, utafikia, utatoka mtaji wa shilingi 200,000 wa 500,000 mpaka mtaji wa mabilioni. Lakini vile vile nakupa amri, ni marufuku kufilisika. Kama Mungu alivyofanya, ametengeneza dunia akaipa amri, wewe bahari usivuke hapa, ni mimi nimekutengeneza, usivuke hapa. Hakuna kupata faida, hakuna kupata hasara. Na hata kama ni kitu umekitengeneza, unakipa amri kwamba wewe design yangu, wewe kitu changu, nataka ufikie mataifa yote. Unakipa amri. Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo haijalishi uko kwenye sehemu gani, njia ya kumiliki na kutawala sio kuja kwenye maombi na kumwambia Mungu unaomba, unaomba, unaondoka. Kuna maarifa ambayo wenzetu wanayaingiza kazini, na wakiyaingiza kazini wametawala maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu kuzijua hizi mbinu, na mbinu hii tuliyojifunza hapa ni kumiliki na kutawala kwa njia ya agano. Hebu sema kumiliki na kutawala kwa njia ya agano. Wangapi wamebarikiwa? Kwa hiyo leo jioni tuna maombi. Sadaka ya uthubutu unakuja nayo. Ukishakuja na sadaka ya uthubutu, unakuja vile vile na tulichojifunza jana, umiliki wa ardhi. Kama kuna mtu anauhitaji unakuja nayo. Cha pili, hili somo la leo linamhusu kila mtu. Kila mtu. Kama wewe sio mgunduzi uko kwenye biashara, kuna agano la umiliki na la urithi. Una kiwanja, una nyumba, una chochote, mwambie Mungu, nataka ili agano, hichi kitu ni cha kwangu na uzao wangu, hata nikifa kibaki kwa watoto wangu. Abrahamu alifanya hivyo. Israeli, ukisoma historia ya Israeli, walifukuzwa Israeli, lakini kila mara Mungu alisema, alilikumbuka agano akawarudisha. Alilikumbuka agano akarudisha. Sasa kuna watu sasa hivi wako kwenye mahakama wanapambana na kesi za mirathi. Hakuna agano la kumkumbusha Mungu awapiganie kwamba hichi kitu ni cha kwao. Hamna agano. Kwa hiyo wazazi wa Afrika lazima wafanye kazi kwamba nikifa watoto wangu hawatauza mashamba, nikifa watoto hawatauza hizi nyumba, nikifa hii biashara haitakufa, itaendelea. Hebu simama tuende tukamwombe Mungu. Tumwombe Mungu, mwambie Mungu, ninataka kufanya agano. Wangapi wanataka kufanya maagano? Kwa chochote ulichonacho, kuna kazi unaifanya, ifanyie agano kwamba wewe nakufanyia agano hili na nakutolea sadaka. Timiliza 1, 2, 3. Kingine, hata nikifa, huu ni urithi wa uzao wangu, vizazi na vizazi na vizazi. Hebu nyosha mkono wako, sema Bwana Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa kusema nami. Ninaomba ukanipe neema ya kujua namna ya kufanya maagano na vile vilivyo vya kwangu, katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana Yesu, nipe wepesi, ondoa uzito ndani yangu, nipe maarifa katika jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Mungu, muombe Mungu akupe neema ya kufanya maagano, ya kushika kile kitu ambacho amekupa. Ni kitu chako kingine umeshaona kimeibiwa kabisa au hakikufaidishi. Mwambie Mungu, ninafanya kazi, umenipa kipawa, lakini nimeona hichi kipawa changu hakinisaidii, nalipo mshahara mdogo, nafanya ni omba, mwambie Mungu nisaidie sasa, nifanye agano na kile kipawa ulichonipa, nifanye agano na kile kitu ulichonipa katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tunaombea watu hawa, Ukawape neema yako ya kuweza kusimama katika hii mbinu ya kuweza kuzishinda zile mbinu ambazo zilikuwa zikitumiwa na adui kutunyima uhalali wa kumiliki na kutawala maono yetu, vipawa vyetu, kwa hasa e Bwana, kwa ajili ya Afrika, kwa ajili ya Tanzania. Tunawaombea wote e Bwana, hata wale wanaotusikiliza kwa njia ya redio mahali mahali, wasaidie e Bwana kujua hii mbinu ya agano la urithi. Kuna wale wazazi ambao tayari wameshafanya kazi.